Tunaamini kwa njia ya dua na sala Mwenyezi Mungu ataendelea kulijalia neema na baraka nyingi taifa la Tanzania. Aidha, niwapongeze viongozi wa dini kwa mchango wenu mkubwa katika kuhakikisha kuwa Watanzania tunaendelea kubaki kuwa wamoja na kuendelea kushirikiana licha ya tofauti zetu za dini, kabila, rangi, ufuasi wa vyama vya siasa au hata mahali tunapotoka. Tukumbuke kwamba sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na nchi hii nzuri alitupatia sisi sote kwa pamoja. Inapendeza sana viongozi wetu wa dini walipokaa pale, ukiwaona Wabudha, ukiwaona ndugu zangu Waislamu, Wakristo wa aina zote na pengine hata madhehebu mengine ambayo hayakusemwa hapa, inapendeza kweli. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa makofi mengi. Kwa hiyo naomba tunapokwenda mbele kuanza miaka mingine 60 ya muungano wetu, tuongozwe na zile R nne ambayo ni dira ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ikiwa na nguzo kuu nne ya maridhiano haya na kumtii Mungu, basi tutaendelea kwenda vizuri. Na nadhani hapa naomba niseme sana vyombo vyetu vya pale panapokuwa na madai ya mauaji ya raia au kuteswa, ninaomba sana tusikalie kusema tu, tuyapeleke kwenye vyombo vya ulinzi na usalama na ushahidi, na niwahakikishie tutayafanyia kazi kwa uadilifu. Lakini pia kuhusu ufisadi, ni kweli yako yaliyoelezwa katika taarifa ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali. Wizara zote zinawajibika kutoa maelezo pale ambapo palikuwa na hoja iliyotolewa na baki. Hatutasita kuchukua hatua pale ambapo tumejiridhisha kwamba makosa yamefanyika. Tanzania oye! Tanzania oye! Lakini vile vile nataka niendelee kuomba mihimili yote ya dola, serikali, bunge na mahakama zifanye kazi kwa ushirikiano kwa maendeleo na ustawi wa nchi yetu na watu wake, na kila Mtanzania aitumikie nchi yetu katika nafasi yake kwa haki, uadilifu na uzalendo. Lakini pia napenda niwasihi kuendelea, viongozi wetu wa dini na Watanzania, tuendelee kuhubiri amani, upendo na mshikamano, lakini tusiache kukemea matendo maovu, hususan ufisadi, dhulma, ubakaji, biashara na matumizi ya dawa za kulevya, uvunjifu wa amani na matendo yote yasiyoendana na maadili ya Kitanzania na yanayomchukiza Mwenyezi Mungu. Waheshimiwa viongozi wa dini, viongozi wa serikali na wananchi wenzangu, kwa kuhitimisha, napenda kuwasihi Watanzania kutujalia amani, upendo, mshikamano na ustawi wa taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia mwisho kabisa, napenda kuiomba uongozi wa Jumuiya ya Amani na Maridhiano. Nimefurahi sana rafiki yangu Alhaji Alhadi huko hapa, lakini pamoja na ofisi ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Jenista huko hapa na pacha wako kutoka Zanzibar, basi muone uwezekano wa kuwa na siku moja kila mwaka iwe kama leo kwa ajili ya kuliombea taifa kwa pamoja. Na baada ya kusema hayo, asanteni sana kwa kuja kwa wingi katika uwanja huu kwa ajili ya kuliombea taifa letu mama Tanzania. Nasi tunaendelea kuwaombea baraka na utumishi mwema ili taifa letu lizidi kusonga mbele, na hakika Mwenyezi Mungu hatatuacha, atakuwa pamoja nasi tunapoendelea kumwomba. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ninawatakia mchana mwema na kazi njema.
Naomba tusimame wote.
Jambo unalofanya, kwa nini usiweze? Usiweze. Tumetoboa kibabe,